Yo, leo si ndo tarehe 15, ndo tarehe ambayo tuliahidiwa kwamba Stephane Aziz Ki anaenda kumtolea mahali Hamisa Mobetto, na kimefanyika kweli kweli. Unaambiwa nyumbani kwa mama Mobetto kumegeuzwa ni lanchi ya ng'ombe, maana malori matatu ambayo yalikuwa yamebeba ng'ombe kwa ajili ya mahali kwa Hamisa Mobetto kutoka kwa Stephane Aziz Ki, lakini pia na milioni 30 ambayo imetolewa kwa ajili ya kuongezea mahali hiyo. Sasa ndo ile kauli ya kusema unaweza ukalala maskini ukaamka tajiri. So hicho ndo ambacho kimetokea nyumbani kwa mama Hamisa Mobetto. Sasa taarifa ambayo tunayo hapa inadai Hamisa Mobetto hatolewa mahali na Aziz Ki viwanja vya golf Mikocheni. Mwanamitindo, mwigizaji lakini pia msanii wa muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania Hamisa Mobetto leo hii Februari 15, 2025 amepokea mahari ya kifahari ya ng'ombe 30 kutoka kwa mchumba wake nyota wa klabu ya Yanga na raia wa Burkina Faso Stephane Aziz Ki. Tukio hilo la kihistoria limefanyika kwenye viwanja vya golf Mikocheni jijini Dar es Salaam na ikihudhuriwa na watu maarufu kibao. Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said aliongoza hafla hiyo kwa niaba ya familia ya Aziz Ki, akiwakilisha mahali hiyo kwa familia ya Hamisa Mobetto. Hafla hiyo pia ilihudhuriwa na wachezaji kadhaa wa klabu ya Yanga akiwemo nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia rafiki yake kipenzi, hapa namzungumzia rafiki wa Aziz Ki Stefan ambaye ni Pacome Zouzoua, lakini pia na Yao Kouassi. Hawa ni mabesti wake kitambo, kwa sababu toka mwanzo wanacheza ASEC Mimosas. Hawa ndo washikaji zake ambao walikuja nao hapa Tanzania. Kwa kifupi ni kama yeye ndo aliwavuta waje kucheza kwenye klabu ya Yanga, na leo walienda kumuunga mkono mshikaji wao. Lakini pamoja na hao na maafisa wa habari wa klabu hiyo akiwemo meneja wa habari na mawasiliano wa Dar es Salaam Young Africans, hapa namzungumzia Ali Shabani Kabwe ambaye pia ni rafiki yake sana na Aziz Ki Stefan. Bana Hamisa aliwasili eneo la tukio akiwa na meneja wake Paul Magoma, huku akisindikizwa na warembo 15 waliovaa sare za kuvutia. Siku ya leo ni baraka kubwa maishani mwangu, alisema Hamisa mbele ya umati. Namshukuru Mungu kwa kunipa mpenzi ambaye si tu mwaminifu bali pia mwenye mapenzi ya dhati. Tumepanga mambo mengi mazuri na namuomba Mungu aongoze safari yetu hadi kwenye ndoa na maisha ya furaha. Ndoa hiyo imepangwa kufungwa kesho ambapo ni Jumapili Februari 16, 2025. Inatarajiwa kuwa na moja ya hafla kubwa zaidi za mwaka, huku sherehe rasmi zikitarajiwa kufanyika Februari 19 kwenye ukumbi wa kifahari wa The Superdome Masaki jijini Dar es Salaam. So hiyo ndo habari ambayo mpaka sasa hivi ina pop up kwenye mitandao ya kijamii, lakini inaenda kwa kasi kubwa sana kwa sababu tulitangaziwa ndio Aziz Ki ataenda kulipa mahali siku ya leo, lakini watu walikuwa wanachukulia easy, walikuwa wanachukulia poa, ni kama ni story tu ambazo zinatengenezwa kama ilivyo kwa wabongo kutafuta kiki, lakini mwamba alikuwa yupo serious, na ni kweli leo malori matatu yaliyobeba ng'ombe hao 30 yametua nyumbani kwa mamake Hamisa Mobetto, ambapo pia ukiachana na ng'ombe hao 30, lakini pia mwamba ametoa milioni 30 pia. Hebu jiulize, huyu ni mwanamke wa namna gani ambaye analipiwa mahali zote hizi?
Ndo kile unaambiwa bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. So naamini pia wanawake wengi watakuwa wanatamani wangekuwa ndo Hamisa, waolewe na mwanaume wa aina ya Stephane Aziz Ki, lakini ndo hivyo, bahati ya mwenzio ni ya mwenzio tu. So wewe subiria na wewe ya kwako kama itakuja kutokea. So wanakuambia pesa anaongezewa mwenye pesa au mali anaongezewa mwenye mali. Ni nani ambaye hajui Hamisa Mobetto kwa mali alizonazo, lakini pia pesa alizonazo na umaarufu alionao, ukichangia tena ukaongezea na pesa zote hizo alizolipiwa mahali, lakini pia na ng'ombe wote hao ambao wamepewa au wamelipiwa kama mahali pia. So ukianza kuangalia hapo unajua ni jinsi gani ambavyo Stephane Aziz Ki ana mapenzi ya kweli na mwanadada huyu kwa hiki ambacho kimetokea. So wengi wamekuwa wanashangazwa sana na hizi taarifa kwa sababu wengi kwanza hawakuamini kama inawezekana. Wengi hawakuamini kama Stephane Aziz Ki anaweza kamlipia mahali kweli Hamisa Mobetto, huyu huyu Hamisa ambaye tunajua mapito ya maisha yake, ndo kwanza sasa hivi mpaka sasa hivi ana watoto wawili nje na Aziz Ki. Amezaa na Majizo ambaye ni mkurugenzi wa kituo cha EFM lakini pia na TVE, lakini tunajua pia amezaa na Diamond Platnumz. Wote hawa wanajiweza, ambaye pia ni mkurugenzi wa Wasafi Media, lakini pia ni mwanamuziki mashuhuri au maarufu Tanzania na duniani kwa ujumla. So ukianza kupiga mahesabu ni kipi ambacho alikikosa kwa hawa wanaume mpaka kaenda kwa Stephane Aziz Ki ambaye ni mchezaji wa klabu ya Yanga, utashindwa kukipata kwa sababu mapenzi yanatoka ndani ya moyo wa mtu. Huwezi ukamjaji kwa nini amempenda yule au amependa nini kwa mtu yule. So inabaki kuwa ni siri yake yeye mwenyewe na moyo wake. So hiyo ndo bahati ambayo Hamisa Mobetto naamini ameipata juu ya kile ambacho amekipata siku ya leo, kwa sababu naamini pia hata yeye alikuwa haamini hiki ambacho kimetokea leo kwamba kinaweza kikatokea kwa ukubwa huu. Huenda labda alikuwa anajua tu atakuja kulipiwa mahali ambazo ni za kawaida, lakini mtu kulipiwa mahali malori matatu ambayo yamebeba ng'ombe 30. Wewe ni mwanamke wa namna gani ambaye unalipiwa mahali kiasi chote hicho, milioni 30, jiulize. So ni jinsi gani ambavyo Aziz Ki amemheshimisha Hamisa Mobetto. Naamini pia Hamisa Mobetto katika hili atakuwa amelichukulia kiukubwa, na ndio maana ukiangalia anavyoongea pale kwenye speech yake, kwenye kuelezea kile ambacho kimetokea juu yake, unaona kabisa ni jinsi gani ambavyo anamrespect mwana kwa kile ambacho amekifanya. So maisha bwana ni bahati. Yaani kwenye maisha ombea sana uwe na bahati kabla hujawa na pesa, kwa sababu unaweza ukawa na pesa lakini huna bahati. Kwa maana hata hizo pesa haziwezi kukaa juu yako wewe kwa sababu huna bahati. Kuombea bahati kwenye maisha na kila kitu kitakuwa superb. Ndo hichi ambacho kimetokea leo kwa mwanamitindo huyo Hamisa Mobetto.